Bana Peter Mwalyanzi, mambo vipi?
Poa poa.
Ulikuwa unafuatilia ligi ya bara?
Ya, nafuatilia.
Nikikwambia goalkeeper wako bora,
Diarra.
fullback ya kulia,
Fullback ya kulia yao ya Okwasi.
kushoto,
Kushoto nampa Zimbwe.
okay, katikati, mabeki wa kati,
Katikati mabeki wa kati Baka pamoja na Dickson Job.
viungo,
Viungo namba 6 nampa Lydia Ucho na Lydia Ucho na Yaya Zaidi.
Yahya Zaidi.
Yeah.
Oh, super. Wale watatu wa pale juu,
Watatu wa juu dropping ten nampa Feisal, namweka Pacome na Azizi.
striker
Top striker kwangu mimi nampa Mzize.
Mzize.
Yeah.
Sawa. E bana, kitu ambacho huwa ukiwa unaingia uwanjani lazima unakifanya ni nini?
Cha kwanza ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwanza, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Afu cha pili kujiombea afya njema, kwa sababu bila afya huwezi kutimiza majukumu yako.
Ulishawahi kupelekwa kwa mganga?
Ya, nishaipeleka kwa mganga ndio, kwa sababu kwenye mpira kuna changamoto nyingi. Ya, kuna mtu anakuambia bwana we hapa sasa hivi ndugu yangu unaonekana huonekani. Kwa hiyo twende sehemu, ya, nishaenda.
Ilikusaidia?
Hamna kunisaidia kitu chochote.
E bana, Mwalyanzi, wewe umecheza na viungo wengi sana. Niambie kiungo wako ambaye hutamsahau ulicheza naye fundi mno.
Ya, nimecheza na viungo wengi sana. Yaani kiungo ambaye nimecheza afu nikawa na enjoy huku opponent wangu na enjoy kumkaba alikuwa ni Clatous Chota Chama.
Chama.
Ya.
Ana akili sana yule jamaa.
Ya, anajua sana mpira.
Okay, MVP wa ligi ya msimu huu.
MVP kwangu wa ligi ya msimu huu ni Azizi.
Aziz Ki.
Ya.
Nataka uniundie mchezaji. Umeniambia Chama, sivyo?
Ya.
Chama na Aziz Ki, chukua mmoja.
Azizi.
Aziz Ki na Pacome.
Azizi namchukua.
Aziz Ki na Feisal Salum.
Hapo naenda na Fei kwa sababu Fei anaweza akaniofa vitu vingi.
Feisal na Pacome Zouzoua.
Naenda na Feisal.
Feisal na Chama.
Naenda na Fei.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.